Mnamo tarehe 24 Juni mwaka 2022, video hizi zilionekana kwenye mitandao ya kijamii. Zilikuwa zinatoka kwenye sehemu hii ya ardhi nchini Morocco. Watu wasiopungua 23 wenye asili ya Afrika walikufa hapa. Walikabiliana na maafisa wa usalama wa Morocco walipokuwa wanajaribu kuvuka mpaka na kuingia Ulaya kinyume na sheria. Wakati wa msako huu, wahamiaji walisukumwa pembeni. Wengine walipigwa hadi kufa. Wengine waliangushwa ardhini na kupigwa.
Ni matarajio yangu kuwa sauti zetu zitasikika.
Hii ilikuwa siku hatari zaidi kuwahi kutokea kwenye mpaka kati ya Morocco na Uhispania. Na miezi kadhaa baadaye, hamna aliyewajibishwa kwa yaliyotokea. BBC Africa Eye imethibitisha video hizi kadhaa. Zingine zilichapishwa mtandaoni, ilhali zingine tulipewa kisiri. Tuliwahoji wahamiaji ambao walinusurika
Ukisogea tu watakupiga, ukisema kitu watakupiga, hata usiposema chochote watakupiga.
ili kufahamu matukio ya siku hii hatari na kuuliza kwa nini nguvu kupitia kiasi zilitumika? Kwa nini ilionekana kana kwamba hakukuwa hata huduma za matibabu? Na kwa nini hakuna taarifa za watu zaidi ya 20 waliouawa na wengine ambao hawajulikani walipo? Melilla na Ceuta ni maeneo mawili madogo yanayokaliwa na Wahispania kwenye pwani ya kaskazini ya Morocco. Ni mipaka ya kipekee ya ardhini ya Ulaya kwenye bara la Afrika na ambapo wahamiaji wengi wa Kiafrika wanapoishia wakiwa na matumaini ya kuingia Ulaya. Ua wa mpakani ambao umezunguka Melilla umekuwa ukitumiwa sana kwa miaka mingi. Hii ni taarifa ya BBC kutoka mwaka 2014.
The tallest of the three fences is 8 meters high.
Ua ulio mrefu zaidi kati ya nyua tatu zina urefu wa mita 8, lakini wahamiaji wamebuni mbinu ambazo zinaonekana kufaulu.
The migrants have developed tactics and techniques which have proved very effective. In recent weeks, hundreds at a time have scaled the fence, filmed by the police, who call it a human avalanche.
Katika wiki za hivi karibuni, mamia ya wahamiaji wameruka ukuta huu kwa wakati mmoja. Video hii iliyochukuliwa na polisi wanasema inaonyesha idadi kubwa ya watu wanaojaribu kuingia Ulaya.
Mnamo tarehe 24 Juni mwaka 2022, takriban wahamiaji 2000 walifika katika eneo la mpaka wa Morocco na Uhispania, Barrio Chino. Tayari tumeona matukio yaliyotokea. Lakini video hizi pekee hazitupi taswira kamili. Africa Eye iliwatafuta wahamiaji kadhaa ambao walikuwepo siku hiyo. Wanaume hawa wote kutoka Sudan wamesafiri kwa zaidi ya kilomita 2000 kwa miezi kadhaa, wengine hata kwa miaka, kupitia njia hatari za Libya na Algeria ili kufika Morocco, wakiwa na matumaini ya kufika Ulaya ambapo wataomba hifadhi kama wakimbizi. Wametoka kwenye eneo lililokumbwa na vita vya Darfur. Kwa sababu za kiusalama, hatutawatambulisha wale ambao bado wako nchini Morocco. Lakini mmoja wao, Yusuf Abubaida, tayari amefanikiwa kuingia Uhispania. Lakini eneo la Melilla limezungukwa na milima yenye misitu ambapo wahamiaji huweka kambi kabla ya kujaribu kuvuka mpaka. Hii imegeuka na kuwa mchezo wa paka na panya kati ya wahamiaji na maafisa wa usalama wa Morocco. Video hizi zinaonyesha mapigano yalianza tarehe 23 Juni, siku moja kabla ya wahamiaji kupitia ua la mpakani.
فقبل ما احنا نوصل أو نتحرك تم مداهمتنا في الجبل ده زي ما أنتم شايفين الفيديوهات ظهرت، فهم طلعوا لنا فوق ونحن حاولنا انسحبنا رجعنا لورا.
Kabla ya sisi kuanza shughuli hii, tulishambuliwa na maafisa wa usalama mlimani kama mnavyoona katika video hii. Walitufuata mlimani na sisi tukaenda juu zaidi.
كان هدفنا انه نتراجع نتراجع لحد ما نكون قريب للجبل.
Ilitubidi turudi nyuma, tukarudi hadi juu mlima tena.
وفي نفس الليلة بعثوا لنا ناس قالوا لنا خلال 24 ساعة إن لم نتحرك من الجبل، قال إنه جام تصريحات من السلطات العليا إنه استخدموا معانا الرصاص الحي.
Usiku huo walitutumia watu kutuambia kuwa tunatakiwa kuondoka hapo kwa muda wa masaa 24. La sivyo, walisema wangeruhusiwa kutumia risasi kamili kutuua.
وبعد ذلك في نفس الليلة نحن اتحركنا مشينا على السياج.
Hivyo usiku huo tuliamua kwenda hadi ulipoua.
Picha ya awali kutoka kwenye video ya asubuhi ya tarehe 24 inaonyesha wahamiaji wakitumia njia hii kuelekea mpakani. Wangeonekana wakija kwa mbali.
بعد ذاك وصلنا للسياج، الحكومة أصلا تركتنا لحد ما وصلنا السياج.
Tulifanikiwa kufika kwenye ua bila tatizo. Maafisa wa usalama hawakutuzuia njiani.
يعني دي أنا ما أول مرة عشان نمشي المحاولة بتاعت العبور بالطريقة دي، كان مشيت مرة قبل هيك برضو.
Ilinishangaza kwa sababu ilikuwa tofauti na wakati ule mwingine tulipojaribu kuvuka.
Kama wangetaka kutuzuia, wangetuzuia kabla ya kufika kwenye ukuta.
If they want to stop us, they will stop us before we come in the wall.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Why?
Mapema asubuhi, umati mkubwa wa watu unaonekana ukielekea mpakani kwa kutumia barabara hii. Mamlaka hazionyeshi kuwa na nia yoyote ya kuwazuia wasifike katika mpaka wa Barrio Chino ambao kwa sasa upo mita chache kutoka hapa. Kwenye video hii, tunayaona magari ya polisi yakiondoka wakati umati unapokaribia. Watu waliokuwa wamesimama kando ya barabara walipiga video hii ya wahamiaji hawa walipokuwa wanapita njia hii, wakielekea kwenye ukuta wa mpakani. Mamlaka ya Morocco ilisema walikuwa na silaha kama vijiti, mawe na vifaa vyenye makali.
If we have a stick, that stick to help me climb the wall.
Tukiwa na vijiti, ni kijiti cha kunisaidia kuruka ukuta.
This is just all we have.
Hii ndio itatusaidia pekee. Hiki si kijiti cha kumpiga mtu, kitu kama hicho.
This is not a step to hit another person, something like that.
Kundi la kwanza linapofika kwenye ua, linajaribu kufungua lango hili kwa nguvu. Tunaona maafisa wa usalama wakisogea kutoka nyuma, na wahamiaji wanagawanyika katika makundi madogo madogo. Wengine walifanikiwa kuvuka ua la kwanza, ilhali wengine walikabiliwa kwa vitoa machozi na mabomu ya moshi.
دي طبعا من آثارها إنها لو وقعتك في جسمك بتشرط بطنك، تفتح بطنك مثلا، أو يدك أو كرعك أي جهة، بتشرط اللحم وبتكسر العظام.
Kupigwa na bomu kunaweza kuumiza. Vipande vya bomu vinaweza kukukata tumbo, kukata mkono wako au hata kukuvunja mifupa.
استخدمت السلاح ده آخر طيب للناس إنها الناس بدت يعني خشت فينا الرعب والفزع، يعني الصدمة بقت كبير.
Na pale walipoanza kurusha aina hii ya silaha tuliingiwa na wasiwasi. Tuliogopa, hatukutarajia hilo.
Wahamiaji wanaingia kupitia njia hii, wakijaribu kuupanda ua kwenye maeneo tofauti. Tizama hapa pembeni. Huu ni ua wa samawati hapa. Na nyuma yake ni uwanja mdogo ambao umezingirwa kwa ua. Tunaona bendera ya Morocco kando na gari jeupe ambalo limeegeshwa kwa mbali. Watatusaidia kuweka video zingine. Sehemu nyingine kwenye video hii, tunamuona mwanamke akipigwa mateke kwa nyuma na mojawapo wa maafisa wa usalama wa Morocco. Video nyingine kutoka upande huu wa barabara, tunaliona gari lile lile jeupe. Inaonyesha jinsi wahamiaji wanavyokabiliwa na maafisa wa usalama wa Morocco kutoka pande. Wahamiaji wanasema maafisa wa usalama walizuia njia waliokuwa wanaitumia na kuendelea kuwafyatulia vitoa machozi na mabomu ya moshi.
الناس فهمت، عشان كده لازم انت تحاول تصعد الجدار تكون بجوه في أي اتجاه، حتى لو ما تصل أفضل من ممكن تنضرب في راسك.
Ndipo tulipoelewa ni afadhali kuupanda ua hata kama hatutafika tunapokwenda. Ni afadhali kuliko kupigwa kichwani. Ua ukaporomoka.
أنا كنت في الجانب بتاع جوا، كنت داخل السياج،
Tayari nilikuwa ndani, lakini watu waliokuwa nyuma yangu walianguka chini ua huo ulipoporomoka. Watu wengi sana walikuwa wanaupanda ukuta kwa wakati mmoja, wakijaribu kuwahepa maafisa wa usalama.
والوراي طوالي وقع بيهم السياج العدد، لأنه في خمع مطلق من العساكر.
Haijabainika makabiliano yaliendelea kwa muda gani. Wengi wanafaulu kuvuka kuta kadhaa za kwanza, lakini wanaishi kukwama kwenye maeneo ya mpakani ambayo yana miundombinu imara, kama ile sehemu ya ndani tuliyoiona awali.
الحصل في المنطقة الضيقة اللي هو مساحة
Kisha tukaingia kwenye sehemu ndogo karibu mita 100 mraba na kugundua kuwa tulikuwa tumetegwa.
100 متر تقريبا، منطقة يعني شكل بيت كده.
Nilishtuka nilipogundua kuwa hakukuwepo na njia ya kutoka.
لما دخلنا هناك اتفاجأنا إنه ما في مخرج.
Idadi kubwa ya maafisa wa usalama wa Morocco walikusanyika nje ya sehemu ile kuhakikisha hakuna anayerudi nyuma.
Wanaonekana wakirusha vitoa machozi na mabomu ya moshi kwenye eneo hili ambalo limezingirwa. Picha hii inatupa taswira kamili ya sehemu hii ambayo sasa imekuwa kitovu cha ghasia.
لأنه أسباب الوفيات كان الاختناق ما بيناتنا كلنا العساكر، كان يرموا المهاجرين مع بعضهم.
Watu walikuwa wanaishiwa na pumzi na kufa kwa sababu hawangeweza kupumua. Vitoa machozi vilikuwa vingi sana.
Video hii ambayo ilipigwa kutoka mpakani upande wa Uhispania inaonyesha kwa kiwango gani vitoa machozi na mabomu ya moshi yalitumika.
مقفول الباب من كل الاتجاهات، والحكومة بدأت تضغط علينا. عرفت إنه محاصرين ما في مخرج لنا.
Milango ilifungwa kisha maafisa wa usalama wakaendelea kutushambulia.
كان بإمكان الحكومة إنها تيجي تعتقلنا.
Walifahamu tumewanasa kwenye mtego waliouweka.
إحنا استسلمنا، رافعين الأيادي، ما عندنا حاجة غير أيادينا دي، لا سلاح ولا شيء.
Tuliinua mikono yetu hewani kuwaonyesha kuwa hatukuwa na uwezo na hatukuwa na silaha, na hivyo tunataka kusalimu amri.
كان بإمكانها تيجي تعتقلنا، تطلعنا من الباب وترجعنا الأماكن بتاعتنا، لكن حصلت العكس.
Wangetukamata na kutuondoa humo.
فهم كانوا استخدموا فينا كل
Lakini wao walifanya kinyume, walitumia silaha zote walizokuwa nazo.
السلاح اللي كانوا مدججين به.
Wakati mmoja eneo hili lilijaa watu. Watu wakaingiwa na wasiwasi, kisha kukawa na mkanyagano.
يعني أنا رجلي ده قاعد فيه ناس قريبا 50 نفر ولا 40 نفر، لا قادر تلقى يمين لا شمال.
Nililaliwa nikiwa chini na labda watu 50. Mguu wangu ulikwama nikashindwa kusonga. Ilikuwa hatari sana. Namshukuru Mungu.
والمضافرة والحاجات، حتى أنا من ضمن الناس من ضمن المضافرة ده، لكن
Mkanganyo huu wa watu ulikuwa mkubwa, nami nilikuwa katikati, huku nikilazimika kuwasukuma wengine ili nijinusuru.
وقعت من تحت وكانوا في ناس من فوق لي وكده. في ناس حقيقة إنها ماتت، فقدت أرواحها بسبب المضافرة بسبب السبب.
Nilianguka chini, baadhi ya watu wakanilalia. Watu walikufa kwenye mkanyagano huu, lakini ni kwa nini?
لكن السبب شنو؟
Maafisa wa usalama wangetunusuru kwa kufungua mlango tu.
إنه في بإمكان العسكري أو الزول اللي قاعد يضربك بالسلاح ده بإمكانه كان ينقذك بفتحة باب، فهمتني؟
Wangeziweka bunduki zao kando watusaidie. Kwa nini hawakutusaidia?
أو يخد سلاحه ده ويجرك لأنك أنت ما ارتكبت جريمة.
Sisi si wahalifu.
Wahamiaji wengi walipokuwa wamekwama mle ndani, wengine walifanikiwa kuvuka mpaka na kuingia katika himaya ya Uhispania, lakini wengi wao walizuiliwa kuingia na maafisa wa usalama wa Uhispania. Mwandishi wa habari Mhispania Javier Bernardo alikuwa anapiga picha hizo mpakani upande wa Uhispania. Video zake zinaonyesha maafisa wa usalama wa Morocco wakiingia kwenye himaya ya Uhispania kuwarejesha wahamiaji Morocco bila kuwapa nafasi ya kutafuta hifadhi. Hatua hii kwa kawaida hujulikana kama kusukumwa nyuma na haifahamiki wazi kama kweli ni ukiukwaji wa sheria.
Hapa labda unaweza kuona watu 300, labda
Uliona watu wangapi walisukumwa nyuma hiyo siku?
watu 300.
300.
Ndiyo, kila kitu na kila mmoja hapa.
Yusuf alikuwa mmoja wao.
Kisha Wahispania walikuja, kisha wakanifunga mikono. Niko sawa, sijaumia. Wahispania waliponichukua walinipeleka kwa polisi wa Morocco. Baadhi ya polisi wa Morocco wananipiga mateke, wengine wao wananipiga vile vile. Mmoja wao alikuwa na kiboko kigumu sana ambacho alianza kukitumia kunipiga kichwani. Waliponipiga nilianguka chini, sikusonga tena.
Yusuf anarejeshwa sehemu ile ile ambapo walikuwa wamefungiwa. Anatueleza kuwa alifungiwa na kupigwa vibaya sana hadi akapoteza fahamu kwa saa kadhaa. Alikuwa analala hapa.
وفي النهاية العسكر سيطر علينا ومسكونا، يعني بعد ما مسكونا هو كلنا رجمونا في حتة واحدة، كلنا فوق بعض يعني.
Mwishowe maafisa wa usalama walitukamata na kuturundika kwenye sehemu moja tukiwa tunalaliana. Baada ya haya yote walitupiga tena na tena.
بعد ذاك كانوا بيستخدموا معانا ضرب بليغ جدا، يعني حتى الضرب كان الغرض منه الضرر يضروك يعني.
Walitaka kutuumiza na kusababisha majeraha. Hadi wa leo miezi miwili imepita na siwezi kuutumia mguu wangu mmoja.
لتاريخ اليوم أنا عندي هسه ما يقارب الشهر ونص ولا شهرين إلا عندي شلل نصفي في كراعي يعني حتى الآن.
Niliwaona rafiki zangu watatu wakifa papo hapo.
عندنا أخواننا، عندي 3 من الناس في نفس اللحظة كانوا يتوفوا جنبي يعني لحد.
Video zinaonyesha wahamiaji wakiwa wamefungiwa mle uani na kwenye eneo lililo mbele ya lango la samawati. Kwenye baadhi ya video ambazo hatuwezi kuzionyesha, tunaweza kuona miili ya watu waliokufa ikisukumwa hapa na pale.
Watu wanaovuja damu wakiwa kwenye dhiki kuu na wanaonekana kutopewa msaada wowote.
وراقبوا الناس دي وصورت، لكن السوت الحكومة ذاتها.
Walikuwa wanatuangalia tu na kuchukua video.
بعد ذاك وجهوا لنا، احنا ما متنا، وجهوا لنا استفزازات مباشرة إنه إحنا اللي عملنا فيكم ده أبسط حاجة،
Ni wao walipiga video hizi. Walianza kutufokea na kusema kuwa wangetudhuru hata zaidi na kuwa tulistahili kupigwa zaidi. Walisema nyinyi si binadamu, nyinyi si chochote, hamna thamani.
انتوا بتستحقوا أكتر من كده، انتوا ما بشر، ما يعني إحنا ما شايفينكم انتوا ما بتسووا شيء يعني.
Walikuwa wanatupiga mateke, kutupiga na kutukanyaga usoni.
فبدوا بيجخونا برجلين، بيعصونا بالبوت في وشك كده، بيضحكوك في وشك كده ويضربوك.
Wangekupiga kuona kama umekufa, na kama hujafa wangekupiga zaidi. Wangeondoka hapo wakidhani umekufa. Kama hujafa wanakupiga tena kuhakikisha wamekutia alama.
لو اتأكدوا إنك أنت ميت بيمشوا بخلوك، لو ما ميت بيحاولوا بيضربوك للمرة الثانية، إنه لازم يسووك في، يخلوا فيك أثر.
والله اللحظة ديك يعني لحظة عصيبة جدا، أساس إنه أنت بتشوف أخوك هو قدامك بيموت ولا بيقتلوا فيه وأنت ما تقدر تعمل فيه حاجة.
Tafakari ugumu wa jambo hili. Unamwona rafiki yako akifa, unamwona akiuawa na wewe huwezi kufanya lolote.
لحظة عصيبة جدا جدا يعني.
Ulikuwa wakati mgumu kweli.
Wahamiaji walitufahamisha kuwa waliwekwa chini wakiwa pamoja na majeruhi na waliokufa kwa saa kadhaa bila msaada wowote wa kimatibabu.
الإسعاف اتأخر، ممكن كان يسعفوا الناس اللي ما ماتت لسه، لكن للأسف هم يوقفوا الإسعاف حتى ما يجي يشيل الجرحى.
Gari la kuwabebea wagonjwa liliwasili likiwa limechelewa. Wangewasaidia majeruhi, lakini maafisa wa usalama wakazuia matibabu, hawakuyatibu majeraha yetu.
Jioni hiyo mabasi yaliwachukua wahamiaji, wengi wao wakiwa na majeraha mabaya, na kuwapeleka kwenye miji tofauti nchini Morocco.
Baadhi ya watu walio kwenye basi wanahitaji msaada wa dharura, wanahitaji msaada, lakini msaada hamna.
Some people in the bus, they need help very, very fast. They need help, but no one help.
عندنا واحد في الباص كان هو برضه توفى في نفس الباص، يعني بعد ما أعطونا الأكل وكده عشان هو أعطوه أكل عشان هو ياكل مش يتكلم عليهم.
Mmoja wetu alifia kwenye basi. Walipotupa chakula walimpa pia, lakini hakuwa anasikia chochote. Walimuita mara kadhaa, lakini hakujibu kamwe.
مرة مرتين ما ردوا له.
Afisa mmoja akaja kwetu na kutuuliza, tukamjibu, bwana huyu amefariki.
بعد ذاك جا الواحد سأله قلنا له الزول ده ميت ميت، قال ميت، قلنا له الزول ده ميت.
Amefariki. Baadaye tulifahamishwa kuwa maafisa walimwacha huko.
يعني مشينا ما في عرف في محل مشينا سلوان ده.
Jina la bwana aliyefia ndani ya basi ni Abdel Nasser. Mmoja wa wahamiaji alifanikiwa kuipiga maiti yake picha kabla ya kuondolewa kwenye basi. Alituma kwa mmojawapo wa ndugu zake huko Sudan kumfahamisha kuhusu kifo chake.
حاجة لما وريته قصه الكلام ده ذات ما بيتفهم معه، قصه ما نهان كده، ما بيسمع منه ولا سامع منه ولا حاجة ذاته.
Mama yangu hakukubali hii nilipomwambia habari hii. Hakukubali kabisa. Hakutaka kusikia jambo kama hilo.
Kilichofanyika kwa miili ya waasiriwa hawa bado hakijulikani. Lakini wataarifu kadhaa wa kibinafsi wametufahamisha kuwa kufikia sasa kuna madazeni ya miili ambayo imehifadhiwa kwenye makavazi yaliyo Nador, jiji la Morocco lililo karibu sana na Melilla. Africa Eye ilijaribu kuchunguza madai haya lakini ikanyimwa idhini ya kufika huko na mamlaka ya Morocco.
أنه شنو نحن ذات قال لي نحن قالوا يعملوا هنا، لكن هم منتظرين في جثته بس كان.
Tulijaribu kupata taarifa zaidi. Tunaisubiri maiti yake.
المهم قدرنا كده نحاولوا نسألوا الشباب اللي كان معاهم، نسألوا هذول ده جثته كيف وكده، المهم ما قدرنا للآن.
Tulifanikiwa kuwauliza watu ambao walikuwa naye hili lilipotukia, lakini hatukupata maelezo yoyote.
Shirika la haki za kibinadamu la Morocco linasema zaidi ya watu 70 bado hawajulikani walipo.
بأن السلطات كانت تريد دفن الجثث، دون القيام يعني بالتحقيقات اللازمة ودون أن تتعرف على الجثث.
Mamlaka yalitaka kusindikiza miili hii bila ya kufanya uchunguzi kamili na bila ya kuitambua.
يعني ونحن ضبطنا السلطات يعني في مقبرة الناظور، وهي تحفر يعني 21 قبرا داخل المقبرة، وعندما فضحناهم يعني توقفوا عن استكمال العملية.
Tulipata mamlaka kwenye makaburi ya Nador wakichimba makaburi 21. Tulipochapisha picha zenyewe waliacha.
Serikali ya Morocco ilikataa ombi letu la kufanya nao mahojiano. Lakini mkurugenzi wa uhamiaji na ulinzi wa mipakani katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya wa Morocco, Khalid Zerouali, alizungumza na vyombo vya habari vya Uhispania akitetea hatua za maafisa wa Morocco.
Service de l'ordre ont agi selon la doctrine
Vikosi vyetu vya usalama vilitekeleza jukumu lao kwa mujibu wa sheria na taratibu zote zilizowekwa ili kuhakikisha amani ya watu, ukizingatia watu ambao walikumbana nao walikuwa wenye ujuzi wa kivita, walio na mafunzo ya kijeshi.
qui est une doctrine de maintien d'ordre, quoique les gens qui étaient devant eux, c'était des gens aguerris, avec une formation militaire, avec des gens qui ont fait de la guerre, avec des gens qui ont participé, qui ont évolué dans des zones de des foyers de tension.
Ni watu ambao wamekuwa sehemu ya vita, watu ambao wametoka kwenye maeneo ya kivita.
Et donc, c'est des gens qui n'étaient pas des migrants, je dirais, comme ceux qu'on a l'habitude de voir.
Hivyo hawa hawakuwa ile aina ya wahamiaji ambao huwa tunakumbana nao.
Morocco na Uhispania wanakabiliwa na maswali kuhusu matukio ya tarehe 24 Juni. Kupitia mtandao wa Twitter, mbunge wa Uhispania Jon Iñarritu anaonyesha rekodi za chuo za kitaifa cha jiografia ya kitaifa ya Uhispania na shirika la kitaifa la usajili, ambazo anasema zinathibitisha kuwa matukio ya tarehe 24 Juni yalifanyika kwenye himaya ya Uhispania. Mnamo Septemba, alimuuliza waziri wa masuala ya ndani ya Uhispania kuhusu suala hili bungeni.
Unaposema kuwa matukio yenye uzito hivi yalifanyika kwenye eneo lisilo la nchi yoyote, unaonekana ni kama unazungumzia jina la filamu ya kimagharibi.
Ocurrieron los hechos más graves es una tierra de nadie, parece el título película de un western, No Man's Land, no existe el derecho internacional, es territorio español.
Hakuna kitu kama eneo lisilo la nchi yoyote kwenye sheria za kimataifa. Hii ni himaya ya Uhispania, sema ilivyo.
Aclárelo hoy aquí. Mire, la tragedia fue en Melilla, o al menos entre Melilla y Nador.
Tazama, mkasa huu ulikuwa Melilla au ikipungua kati ya Melilla na Nador.
La actuación policial fue conjunta.
Polisi walitekeleza hii kwa pamoja. Nyinyi kama serikali mnatambua kuwa hili lilipangwa.
Ustedes, el gobierno ha reconocido esa coordinación.
Ni vigumu kusema sehemu ambapo vifo hivi vilitokea. Tunayaangazia maeneo mawili: uwanja uliozungukwa na ua na lango ambalo linaelekea ndani ya ua huu. Timu yetu ilipewa ruhusa na mamlaka ya Uhispania kwenda kwenye kituo cha mpakani cha Barrio Chino mnamo Agosti. Tulinasa filamu ya uwanja huu kutoka uani, tukianza eneo la kiingilio. Tunaweza kuona sehemu iliyofunikwa na bendera ya Morocco pembeni. Tulielezwa kuwa himaya iliyopo kwenye upande huu wa ua, kwenye eneo la kiingilio kilicho na rangi ya samawati, inasimamiwa na Uhispania. Sasa tukirejelea video, nyingi zinaonyesha wafu na wahamiaji waliouawa hapa kwenye sehemu hii iliyowekwa ua ambao inasemekana na mamlaka eneo lisilo la taifa lolote. Lakini kwenye video hii tunaona lango kati ya maeneo haya mawili limefunguliwa na kuna miili iliyotapakaa nje ya ua hadi kwenye eneo la kiingilio. Miili hii mitatu imebanwa na lango la samawati. Kwenye video nyingine ambayo hatuwezi kuionyesha, tunaona kinachoonekana kama matokeo ya mkanyago kwenye eneo la kiingilio. Tazama rangi ile ile ya samawati nyuma. Kwenye video hii kuna angalau mwili mmoja ardhini kwenye eneo la kiingilio na miili mingine ikisogezwa nyuma kutoka hapa na vikosi vya usalama vya Morocco. Hili ndilo eneo ambalo tulielezwa na mamlaka ya Uhispania kuwa lipo chini ya usimamizi wa Uhispania. Waziri wa mambo ya ndani wa Uhispania, Fernando Grande Marlaska, ana maoni tofauti.
Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuliweka wazi ni kuwa matukio haya yalifanyika kwenye himaya ya kitaifa la nchi huru na kieneo lilitukia Uhispania.
Mamlaka ya Uhispania na yale ya Morocco yameanzisha uchunguzi wa ndani kuhusu matukio ya tarehe 24 Juni. Lakini leo hii hakuna mamlaka iliyotoa picha za CCTV au kuwajibikia mauaji haya ya watu wengi na ukosefu wa matibabu.
منطقة مليلية عندها كاميرات للمراقبة تقريبا في كل السياج، وفي المنطقة اللي اتحاصرنا فيه والناس ماتت برضه فيها الكاميرات بتاعت المراقبة.
Eneo nzima la mpakani la Melilla lina kamera za usalama. Kuna kamera katika kila sehemu ya ua na katika sehemu ambapo tulitegwa na wengine wetu wakafa.
طالب الدولة إنه تبرز ما لديها من أدلة لتبرر ذلك مثلا للجميع.
Naomba mamlaka kufichua ushahidi walionao kuthibitisha yaliyompata kila mmoja.
Tofauti kubwa inaonekana jinsi vikosi vya usalama vya Morocco vilivyojibu wahamiaji wakati huu ikilinganishwa na majaribio ya miaka ya hivi karibuni. Hii ni ripoti ya BBC kutoka Mei mwaka 2021.
When the first of 8,000 people simply walked or waded round the border post at low tide.
Wakati ambapo watu 8,000 wa kwanza walitembea au kuogelea karibu na kituo cha mpakani wakati wa mawimbi machache.
Moroccan officials seemingly did nothing to stop them.
Inaonekana maafisa wa Morocco hawakufanya lolote. Morocco imetuhumiwa kwa kuruhusu ongezeko lisilotakikana la watu.
Morocco stands accused of allowing this unprecedented influx. Last month, it warned Spain of consequences amid a diplomatic row.
Mwezi jana ilionyesha Uhispania kuwa kutakuwepo na mgogoro wa kidiplomasia.
It seems this is what they were talking about.
Huenda walikuwa wakizungumzia hili.
Mwishoni mwa mwaka 2021, uhusiano wa kidiplomasia kati ya Uhispania na Morocco ulivunjika kutokana na suala la uhamiaji. Morocco ikijitetea kuwa ilihitaji msaada zaidi wa kifedha kuulinda mpaka. Kisha mnamo Aprili mwaka 2022, nchi hizi mbili zilitia sahihi mkataba kuhusu udhibiti wa mpaka. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yanasema Morocco ilivyowashughulikia wahamiaji ni kwa mujibu wa mkataba huu.
يعني كيف يمكن أن نفسر أنه في مارس كان 3 محاولات في ظرف أسبوع، 2 مارس، 3 مارس و8 مارس، يعني شارك فيها حوالي 2500 مهاجر، كانت أكبر، ونزلوا من الغابة بدون مشكل ولم يقع لا موت ولا.
Fikiria hili. Unaweza kueleza vipi kulikuwepo na majaribio matatu ya kuvuka mpaka ndani ya wiki moja mnamo Machi tarehe 2, 3 na 8, yakiwahusisha wahamiaji 2500. Makundi haya yalikuwa makubwa na waliteremka kutoka msituni bila matatizo yoyote na hakuna aliyekufa.
الفرق الوحيد هو ما بين مارس ويونيو هو أن العلاقات في مارس إسبانيا المغربية يعني كانت مقطوعة وكانت في أزمة، وفي يونيو يعني رجعت العلاقات.
Tofauti iliyopo tu kati ya Machi na Juni ni kuwa uhusiano huo kati ya Uhispania na Morocco ambao ulikuwa umevunjika Machi ukawa dharura, ilhali mnamo Juni mahusiano haya yalirejeshwa.
وفي 24 يونيو يجوبه بكل ذلك العنف وذلك الغازات المسيلة للدموع.
Kisha mnamo Juni tarehe 24 walikabiliana kwa fujo na vitoa machozi.
Wiki mbili baada ya Juni 24, Muungano wa Ulaya ulitia saini ushirikiano mpya na Morocco kuhusu udhibiti wa uhamiaji.
Na mnamo Agosti ukakubali kuilipa Morocco euro milioni 500 kama pesa za matumizi ya miaka 5 ijayo. Tuliwasilisha madai haya kwa serikali ya Uhispania na hivi ndivyo walivyojibu.
Watu 133 waliingia sehemu ya mpaka wa Uhispania na maombi ya kutafuta hifadhi yanashughulikiwa. Kama kuna mtu amekataliwa mpakani ni kwa mujibu wa sheria za Uhispania zilizoidhinishwa na Mahakama ya Haki za Binadamu ya Ulaya. Madai kuwa watu 300 walirudishwa Morocco kutoka Uhispania si ya kweli. Hakuna miili ya waliofariki iliyotolewa Uhispania hadi Morocco. Video zote za matukio zimewasilishwa kwa majaji wa Uhispania na msuluhishi kama sehemu ya uchunguzi.
Vilevile tuliwasiliana na serikali ya Morocco, lakini hawakuzungumzia madai yaliyo kwenye filamu hii. Mnamo Agosti, Yusuf alifanikiwa kuvuka kwa boti na kuingia Uhispania. Watu 18 waliaga dunia wakijaribu kuvuka wiki hiyo hiyo. Sasa hivi yuko Uhispania akijaribu kuwasilisha maombi ya kutaka hifadhi. Lakini rafiki zake huku Morocco wangali wanaishi mitaani na wanapata wakati mgumu kuwazia matukio ya Barrio Chino. Wahamiaji 75 ambao walikuwepo pale siku hiyo wamekabiliwa na mashtaka na mamlaka ya Morocco. Kuna uwezekano wa kufungwa hadi miaka 2.5 gerezani.
أسأل السؤال ده للعالم أجمع، ليه الإنسان رخيص؟
Nauliza ulimwengu wote swali. Kwa nini maisha ya binadamu yakose umuhimu hivi?
ذنبه شنو إنه بعد يموت، بعد يشبع الموت ويموت في دولة في طريق الهجرة أو في دولة زي المغرب وقريبة للاتحاد الأوروبي، قريبة لإسبانيا بيناتهم أمتار مثلا.
Walifanya uhalifu upi kustahili adhabu hiyo? Kufa katika nchi kama Morocco, nchi chache tu kutoka Uhispania na mmoja wa Ulaya. Tungejiunga na wanamgambo nchini kwetu, kwani hiyo ilikuwa njia ya kipekee ya kuishi badala ya kuuawa.
كان ننخرط في الميليشيات مثلا في بلدنا، لأنه ده الطريقة الوحيدة اللي تقدر تعيش، تقتل عشان ما يقتلوك.
Tungechagua mkondo mbaya zaidi, badala yake tukaamua kuondoka, tuache kifo nyuma na kuzibadilisha hatma zetu.
نختار الطريقة الأسوأ عشان نغير الحياة ده.
Huwezi kuwazia jambo kama hilo.
قدرنا طلعنا من كل بقع الموت بورق. صدمة ما ممكن تتخيله.
Sikufa siku hiyo, lakini sina uhai leo.
أنا ما مت اليوم لكن اتمنيت إني أكون
Laiti ningalikuwa na ndugu zangu ambao walikufa, ningalikufa nao.
ما موجود في الحياة دي تاني. تمنيت إنه أنا لو لحقتم كان أكون أسعد يعني.